Dola ya Marekani inabeba uzito wa asilimia 86 kwenye international transactions. Ndio maana kutokana na sera hizo dola zimeadimika karibu dunia nzima. Kwa hiyo tunapotafuta hizo dola, maana wengine wanakuja kuziulizia Benki Kuu. Sisi Benki Kuu tangu mwaka 92 tulivyofanya uchumi kuwa huria nchini Tanzania, ile trade liberalization. Sasa hivi Benki Kuu hatuhodhi, hatushikilii fedha za kigeni. Badala yake fedha za kigeni nchini zinapatikana kutokana na biashara za watu. Katika urari wa biashara za kimataifa tumejikuta tuna nakisi ya fedha za kigeni. Yaani tuna ile deficit kwenye balance of payment. Sasa hiyo ndio inayofanya tuwe na upungufu huu, lakini bado kiwango cha upungufu nchini ni kidogo ukilinganisha na nchi nyingine. Tunaendelea kusupport pale inapowezekana, na bado tunao akiba ya fedha za kigeni ya karibu Dola bilioni 5.1 zinazokidhi uagizaji wa bidhaa na huduma kutoka nje kwa miezi takribani 4.9 mpaka sasa.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.